I want to address the Kisii men that we have, my Kisii brothers. Sasa kuna siku nimeenda tarehe na mmoja akanipeleka kwa kilabu, kunipeleka kwa kilabu, tukakula joma, tukakula joma, nikaitisha mawara na sangu. Sasa kila time kuna kucha na pili pili kikucha, anaangalia, anapiga kelele, hii warana ilifika aje 150? Hii kitu nilikuwa ikuwa 140. Anaambua mzee hapa haikuwa 140. Anasema silipanda lini hizi vitu ni bei ghali. Kila saa pili nakucha, mzee anapiga hesabu, mzee anapiga hesabu. Sasa nikasindwa. Ngaangalia hiyo pili na ngasindwa. Huyu naye anaangalia angalia hizi pili. Sasa anaangalia analeta, leta moja, leta moja. Na unajua warana zinakuchanga zikiwa mbili, lakini anataka kucha moja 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 moja. Kafika usiku nikaona nachelewa. Kamwambia waje nifanye nini? Mimi nitaenda nyumbani. Acha cha cha cha, Mkisii ni nani? Akaniuliza hizi pesa zote umekula zangu, hii pombe zangu umekula zote, alafu niambiwe nataka kwenda nyumbani. Nyumbani gani? Leo kitaera kwa we. Sasa hapa ndio nilishindwa uchanja yangu mahali tatokea. Halafu kwanza muchinga mnatoka date na mnaenda date na yeye, ile pesa anakupatia, anakuuliza kwani si mnapandia 50? Anakupea hiyo 50. Wakisii, abasacha baitu, our brothers, our fathers, our uncles, gaki. Why can't you style up like your brothers from the lake? Mtu anakupeleka anakulisa joma na warana saa 1000 anakupeleka kwa room huko kwa lodging. Anakuvongorora kama getuma, anakukura kama mahindi, yani anachukuna. Akisamaliza unatoroka mpaka chini ya kitanda unajificha, unamwambia lakini same, anakualisa utakucha ama nikuche. By the time unatoka hapo umekunywa maji cha kista. Na sasa bado akurumi, anakuangalia anakuambia ulikuwa unafikiri utakunywa warana zangu pule na mabombe zangu na sijui majoma zangu. Please style up, style up. Wakisii, style up wa my brothers. It's very sad.